Alafu kuna story fulani tulioibonga kitambo. Wacha nikuulize kwa go through hii. Nilikuwa nabonga juu ya the predicaments of the Luo rapper. Nilikuwa nasema vile like before wewe na Ohanga, Ninja mob sana zilikuwa zina hide the fact ni Luos, na the reason behind it ilikuwa zinaogopa beef ikienda Ninja itasema au mzee ako na ngozi nne, so
Oh.
italeta story mob. So nilikuwa nataka kuuliza, ushaikuwa kwa in such a situation where like either before rap ama hata during rap ile umeget into beef na Ninja, alafu Ninja ikaanza tu some dick bullshit, ama we ujai go through your shit?
Unajua sometime kwa hiyo ni kama ile umeingia, for instance, I use this as an example. Ukibishana na mtu white, ukimpiga kwa point, anaona man, this nigga is really coming through with some hard facts. What does he do? Ana resort to calling you a nigger. Unaona? Yani hakuna kingine anaweza fanya na nini. So I take it in that, like, I think it's sort of like the same. Mtu akikuja anaanza kuambia ati sijui you have not been circumcised or you have been sijui what you are tight and get yani that, what kind of bullshit is that? Like, imefikia to a point where now we are talking about
Yeah.
Dicks. We are pulling out dicks.
dicks, bro. Pulling out dicks on public and you want to talk about hiyo ni kitu na it's very unprofessional. I've seen that hata mara mingi hata saa hizi tukithrive, niki make moves ama mtu yoyote make moves mwenye toka kwa hii side ya lakeside, unaona ngati hawa nao sijui waenda wajakatwa, sijui ndio vitu kaa hizo, which is petty petty stuff yani.
Yeah, that's why nilikuwa nasema like nilikuwa nikiambia Zack juu ilikuwa I think around the same time ulitoa ile Bwogoji, unajua.
Bwogoji.
So hiyo Bwogoji ilikuwa inaninai sana. Sasa ndio I think the conversation ikakam, nikamwambia Zack like people might not take it seriously, but for mimi we na Ohanga, for you to just be like those niggas who don't give a fuck, cause unaweza angalia the generation before there kulikuwa na wasee wale wako na hiyo nini, but they kept it chini ya maji because walikuwa wanajua kakinuka that will come up.
Hiyo ndio wanapigwa, hiyo ndio banter yao.
Yeah,
Leo
so ndio nikasema like hey, nilirespect hiyo, si unajua ile. Alafu hiyo beef yenyu na hiyo Ninja kwangu naifaindigi ikiwa humorous mbaya sana, vile nyu throwiana masubliminal saa zingine kwa Twitter, yeah, saa zingine kwa Twitter na saa zingine yani saa zingine kwa Instagram na saa zingine
na Ohanga. Lakini unajua Ohanga anipendi manzejo. Ohanga ni mse, Ohanga si kwa nini anipendangi manzejo.
kwa sababu unaga tu like me funnily enough muonaga there is mutual respect.
Hata mimi
Kuna ile respect anakurespect, but mshafika ile design, unajua rapper ni ego.
Yeah.
Ego ziko so big that haezi kama hapa sema like this is my nigga, I respect this nigga. So itabidi tu athrow zile zake za sijui oh, nini nini, alafu throw zako.
Oh.
Juka kuna hii moja uliduma juzi, I think ilikuwa sijui ni ngoma, kuna ngoma yako ilikuwa imetokea, alafu yeye alikuwa amepost nini ya kidance, alafu wewe ukaeka ngoma yako. That shit was fun.
Oh, nikeka ngoma, nilikuwa nimetoa ngoma Karinyi. Kwa sababu unajua kitu moja sio wajuangi Ohanga, anytime Ohanga amekuja akinitupia mimi, I had never embraced the name Omollo until Ohanga called me Omollo.
Oh, yeah.
Unajua? I swear to God, hata ndo mlikana katika Omollo ametoka Bondo. I had never embraced the name Omollo before. Hata ikuanga, yani ilikuwa ni jina yangu lakini ya mzae, sikuwa naitumianga. So time fulani kulikuwa na nilifanya nani akatoka akasema ngati ndugu Omollo, and that's when I embraced the name. Mpaka even up to now. Yani kila mtu ni Omollo nimetoka Bondo, unaona?
Yeah. That's why unacheki hata nikibonga juu story ya kutumia hizo jina, umecheki nimembring up cause nilijua like nyinyi ndio mlikuwa wase wa kwanza.
But I think
Like tukiangalia the generations before, apart from Gidigidi Majimaji, naweza sema mseka Juliani haungejua, unless uambiwe Julius Owino haungejua hiyo. So unapata niggas kwa zimefeature sana hiyo side.
Haungejua, haungejua, haungejua.
So to see you two niggas like at the top and just doing your shit ilikuwa like something ile me personally na admire, cause nasema that shit takes
Fiti sana man, hiyo ni kitu true sana. Much respect to Ohanga manzi.
yeah, that shit takes courage, unajua.